الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo tumekuwa na taarifa, leo tuzungumziane habari ya Mama Aisha la Mama Khadija radhiyallahu ta'ala anha, mke wa mwanzo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tufunzike na baadhi ya matukio ambayo yamepita katika maisha yake, iwe ni sababu ya wanawake wetu kubadilisha na wao mifumo ya maisha yao ambayo wanakwenda nayo hivi sasa, ili wapate kufanikiwa duniani pamoja na akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na maudhui hii ni maudhui pana sana, ni refu sana ya kuweza kuzungumzia hayo. Laiti ningelikuwa niko peke yangu mzungumzaji, ningeogelea vizuri katika maudhui hii, lakini kwa sababu tupo wengi, tupo watatu hapa, na sitopendelea nikianza kuzungumzia maudhui kama hiyo kisha wanikatishe kati na kati, kwa sababu nimgeie kidogo huyu azungumze na huyu azungumze, tukahisi kwamba tuje na mfumo mwingine wa maudhui ambayo itakuwa nayo ni katika maudhuati zenye faida kwa jamii ya kina mama wa Kiislamu kwa upande wa nasaha, nukta mbalimbali ambazo zinaonekana zina udhaifu mkubwa katika majumba ya wanawake wa Kiislamu. Na kwa kufanya hivyo tutapata kukusanya faida nyingi kutoka kwenye matukio mingi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hiyo pia inaweza ikawa ni sababu ya kuweza kuwabadilisha wanawake wetu ambao tuko nao katika majumba yetu. Kwa hivyo kwa kupitia hilo tutakwenda katika mfumo wa mazungumzo. Nitafika pahala nitakoma ili tumsikilize shekhe wetu au tuwasikilize mashekhe zetu vile vile, kwani naamini ya kwamba mazuri ambayo watayazungumza wao yanaweza kuwa na faida kubwa kuliko yale ambayo machache nitakayoyazungumza mimi. Kwa hivyo bila shaka mimi ninahitaji kupata faida kwa mazungumzo yao, na nyinyi vile vile mtapata faida kubwa kwa sababu yatakuwa yanawahusu nyinyi akina mama wa Kiislamu. Katika mambo ambayo jamii ya Kiislamu kwanza inatakiwa ielewe, jamii ya kina mama wa Kiislamu inatakiwa ielewe ni kuwa Uislamu unazingatia kuwa mwanamke ni nusu ya jamii ya Kiislamu, ni mhimili mkubwa, na nusu hii ya mhimili wa kutengeneza jamii bora ya Kiislamu ndiyo ambayo inakamilisha ile nusu nyingine iliyobakia. Kivipi? Inakamilisha pale ambapo inasimamia vizuri malezi ya kulea mume na inasimamia vizuri malezi ya kulea watoto. Hapo ndiyo jamii imekwisha imekamilika. Mwanamke wa Kiislamu yeye ni nusu, anasimama kucheza pati hiyo, kisha nusu yeye anasimama kuziweka sawa hizi robo mbili zilizobakia. Ya kwanza, waume zao wawanyoshe vizuri, the way watakavyokuwa wanaishi nao, wanaisoma dini yao wanawake, kisha wanacheza pati yao kwa waume zao. Halafu upande wa pili ni ule upande wa malezi bora watakayowalea watoto wao, kwa sababu sheria ya Kiislamu imehukumu na imelazimisha mwanamke awe ndio anakuwa ni malkia baada ya mume kutoka kwenda kufanya shughuli za nje na pirika mbalimbali, yeye ndo anakuwa ra'iyatun fi baiti zawjiha. Yeye ndiye sasa mchunga anayesimamia majukumu ya ndani ya nyumba ya mumewe, fi tandhimi shuuni baitiha wa tarbiyati auladiha, katika kuzipangilia zile shughuli za nyumba yake Mume akirudi akute mazingira ya nyumba yamekaa vizuri, na katika malezi bora atakayowalea watoto wake, ili watoto wakae katika mstari wa sawasawa. Katika hili, ili kufikia katika upeo wa kucheza nafasi yake mwanamke vile ilivyotakiwa, ndio tuanzie hapa mazungumzo yetu. Ni wajibu mwanamke wa Kiislamu kwanza kujisogeza mbele katika hatua za kielimu, kisha lile alijualo asije akaona tabu kumrekebisha mume wake endapo mume atakuwa amekosea, akajiona kwamba yeye ni mwanamke hawezi kucheza nafasi ya kurekebisha, ima kuamrisha jema au kukataza mabaya. Wallahi billahi tallah, wanawake wengi ambao walisimama imara katika kuwaelekeza waume zao kwenye yale ambayo wanaona wanakosea, wamefanikiwa kwa asilimia kubwa kuzinyoosha familia zao na kujenga furaha katika majumba yao, kuliko wanawake ambao huwa wanakaa kimya pale wanapoona jambo limetokea, ima kwa sababu ya ukali wa mume au kwa sababu wa mazingira yoyote vile anavyokuwa, huwa wao wanakaa kimya, hawayazungumzi yale matatizo wanayaona kuwaambia waume zao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hawa hukutana na vikwazo vingi ndani ya majumba yao visivyokwisha, kwa sababu tu yeye anajua kitu kisha akakinyamazia kimya asikizungumze kwa mumewe. Hili ni kosa katika makosa ambayo hawatakiwi kuyafanya wanawake wetu wa Kiislamu katika majumba. Mwanamke ni mrekebeshaji wa mwanamume. Mume anaweza akawa mbabe, anaweza akawa mjeuri, anaweza akawa, ndio tabia za wanaume ziko hivyo. Utanyooka ukitaka usitake, moja ni moja, mbili ni mbili. Wanaume wako hivyo, hawataki kuzungushwa. Lakini tabia ya mwanamke ni ya kuzunguka kwenda huko, hata kama anataka kanga au nguo ya harusi, baada ya kuomba direct, wakati mwingine anapita anazunguka huko, unajua kuna harusi na watu wanavaa, sema unataka nini? Mwanamume atamwambia hivyo, mbona wazunguka ndio hivyo, unataka nini? Sasa mwanamke huyu akiona tabu kwa sababu ya tabia fulani ya mumewe, asimrekebishe kwenye lake, amechangia kwa asilimia kubwa kuivuruga nyumba yake. Ili jambo tulishike vizuri. Tusikilize huu mkasa uliotokea katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha ya kwamba atat Salma maulatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Salma, ni mwachwa huru wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwacha huru huyu mwanamke. Huyu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, naye ni imraatu Abi Rafi'in maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mumewe alikuwa anaitwa Abu Rafi', pia naye ni mwachwa huru wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni vizuri juu ya hii nukta ambayo twaizungumza, ilitokea katika nyumba, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tastadi ala Abi Rafi', anakuja kumshtaki mume wake Abu Rafi' kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Abi Rafi', Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita yule Abu Rafi', kwa sababu mwanamke anamwambia Rasulullah, nimekuja nataka nikwambie jambo na siwezi kukwambia mpaka akuwepo mwenyewe hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita Abu Rafi'. Alipomwita Abu Rafi', Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma laka walaha ya Aba Rafi', una nini wewe na mkeo ewe Abu Rafi? Mbona anakuja kunungunika hapa? Mbona anakuja kulalamika mkeo? Kuna nini huko nyumbani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza mume, baba mwenye nyumba, kuna nini? Qala Abu Rafi' anasema, tuudhini ya Rasulullah, huyu mwanamke ananiudhi mimi ewe Rasulullah, huyu mwanamke ananiudhi mimi ewe Rasulullah. Shike hii kauli, mwanamme audhika. Swali, kipi kinachomuudhi kwa mkewe? Ndicho tunachokwenda kukiona sasa. Tuudhini ya Rasulullah, huwa ananiudhi mimi huyu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume anamuuliza, lima adhaitihi, amuuliza yule mwanamke, wewe kwa nini wamuudhi huyu?
Huyu si mumeo huyu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameiweka pepo yako chini ya mumeo. Wewe mumeo akifa, Mtume asema ayyuma mra'atin mata zawjuha wa huwa anha radhin, mwanamke yoyote mumewe akifa hali ya kuwa mume yuko radhi naye, mwanamke huyo ataambiwa siku ya Kiyama, ingia peponi, udkhulil jannata min ayi abwabiha shi'ti, ingia peponi kwa mlango utakao. Ikiwa lakini aeleweke vizuri mwanamke asije akaacha kuswali naye akasema mimi na mume wangu tu sisikii lugha. Swala ziswaliwe. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at ba'laha qila laha yawm alqiyama udkhuli aljanna min ayi abwabiha thamania shi'ti. Sasa hapa Mtume amuuliza lima adhaitihi, we kwa nini wamuudhi mume wako? Faqalat, sikia jawabu sasa. Mwanamke anasema ya Rasulallahi ma adhaituhu bishaiin, ewe mjumbe wa Allah, mimi sikumuudhi kwa lolote huyu, mimi sikumkera kwa lolote huyu. Walakinahu ahdatha wa huwa yusalli, lakini huyu alipatwa na hadathi hali ya kuwa anaswali, alitokwa na udhu anaswali, akatokwa na upepo ule katika utupu wake wa nyuma. Sasa mimi nipo namuona, mbona anaendelea kuswali ila hali ya kuwa kashapatwa na hali hii? Anasema walakinahu ahdatha wa huwa yusalli, faqultu, mimi mke sasa nikamwambia, ya Aba Rafi', ewe baba yake Rafi', we inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama qad amara almuslimina idha kharaja min ahadihim rihun, amewaamrisha Waislamu pindi mmoja wao katika Waislamu akitokwa na upepo, an yatawadhaa, ende akatie udhu, haifai tena kuendelea na swala hivyo mume wangu. Faqama yadhribuni, mume akasimama kwanza kumpiga mke kwa sababu hiyo. Ndivyo walivyo baadhi ya wanaume hivi, yaani anaambiwa jambo la kheri kabisa, rusha mkono pa, ndio umekuwa mjuaji kuliko mimi na hivi na hivi. Hii iko, lakini mwanamke huyu anacheza pati yake kwa mume wake. Hili tunaliona kosa limetokezea ndani ya ibada, lakini mengine anaweza kutokezea katika mambo tu ya kijamii ya ndoa. Usinyamaze kimya ukamwacha mume wako ukamwona sasa huyu anakwenda kuangamia kwa hali hii, na wewe una uwezo wa kusema sema. Utakuwa ni mwanamke ambaye amejifahamu na ameelewa kucheza pati yake vizuri, kwamba yeye ni nusu ya jamii na robo ni mume na robo iliyobakia ni ulezi wake kwa watoto wake. Sasa mume faqama yadhribuni, akasimama kwanza kunipiga mimi. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha asema faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhhaku wa yadhhak, Mtume sallallahu alayhi wasallam akacheka kweli kweli, maana inachekesha hivi. Wewe umekosea, mke anakurekebisha, kisha unasimama unampiga. Mbona mambo haya yako hivi? Amwambia wayaqulu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia, ya Aba Rafi', ewe Abu Rafi' wewe, innaha lam ta'murka illa bikhairin, hakika mke wako hakukuamrisha isipokuwa alichokuamrisha amekuamrisha kheri wewe, na wewe wampiga kwenye kheri hiyo. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkosoa kwa kumwaibisha mbele ya mkewe, lakini katumia lugha ya kumwambia ulichokifanya ni makosa, hukustahiki kumpiga mkeo kwa kukwambia nenda katie udhu kisha uje uswali tena. Lakini akatumia lugha ya kinyume, lakini makusudio ni hayo ya kumgomba, akimwambia innaha lam ta'murka illa bikhairin, hakika mke wako hakukuamrisha isipokuwa mke wako amekuamrisha wewe, alikuamrisha jambo la kheri tu. Sasa hivi ndivyo wanavyotakiwa kuwa wake majumbani mwetu, wawe ni watu ambao wenye kuwavuta waume zao katika kheri. Na haya wao watayaweza kuyafanya vipi? Endapo wao kwanza watakuwa wakihudhuria sana vikao vya ilmu, vikao kama hivi, Vya kukumbushwa na kufundishwa. Kisha ukitoka hapa isiishie kwako. Ikiwa ni kosa analifanya mume wako na we tayari walijua, hakikisha wasimama imara kumrekebisha mumeo. Asa an yakuna khaira, huenda ikaja ikapatikana kheri, ikawa wewe umemtoa katika lile bonde au mporomoko alikuwa mumeo yupo katika ukingo wa kuangamia, shimo la moto. Angalia kama hivi, huyu anaswali bila udhu, na swala bila ya udhu haukubaliki. Mke anasimama kumrudisha katika mstari wa sawa mume wake, na hivi ndivyo wanavyotakiwa kuwa wanawake wema. Kwa hili jambo la kwanza tulishike vizuri. Mwanamke hatakiwi kunyamazia yale madhaifu na mapungufu anayoyaona mume, hata mume akiwa kama huyo Abu Rafi. Na ndivyo walivyo wanaume wengi, wingi ni Abu Rafi. Abu Rafi ni vipi? Ndio wakiambiwa hivyo sivyo, anainua ngumi anapiga. Tena wewe tena mwambie haya, kuanzia leo ndio utajua, unamwangamiza. Mweke vizuri mumeo. Mwanamke anatakiwa awe bingwa wa kujua mazingira gani nitamwambia mume wangu kosa lake. Sio unamkuta katika mazingira amekaa ana mawazo, amechoka na matafrani, wewe ndo pale pale wamwambia, halafu mmesahau kukwambia bwana wewe una hivi hivi, umeumia rafiki yangu. Atakupiga vibaya vibaya. Kwa nini? Kwa sababu yeye yupo katika situation hiyo, kisha wewe unakwenda kumpandikia, kumdogosha. Manake mwanamume siku zote atakawe na bichwa kubwa, hata mlangoni hapo halipiti, ataka hivyo. Sasa wewe unapomkosoa anaona kama vile wakati mwingine mdharau. Hawa ni wanaume wasiojifahamu. Wanaojifahamu wanasema yes, mimi nimepata mke, anajifahamu. Lakini asiojifahamu anaweza kaona hiki mwanamke leo wewe unakwenda darasani leo ya pili, sijui ndio leo ya tatu, ndio ushakuwa shekhe humu ndani. Inaweza ikatokea hivyo. Kwa hivyo usimwambie hivyo, la. Jua wewe mazingira ya kumteka mume. Mwanamke anatakiwa awe na uhodari huo. Kwa mazingira haya naweza kumuomba pesa ya viatu, kwa mazingira haya haombeki pesa huyu, atarusha mkono. Kwa mazingira haya naweza kumkosoa kosa lake, kwa mazingira haya siwezi kumkosoa kosa lake. Hapo utaona mafanikio makubwa yanayopatikana katika ndoa yako, na wewe ndio utamfanya yule mume wako ahisi kwamba yeye amepata mke bora, mke ambaye hanyamazii yale mapungufu ya mumewe. Hiyo ni faida ya kwanza, tuishike vizuri. Faida ya pili katika mazungumzo yetu ya leo ni kule kuwa wanawake katika upande wa malezi ya watoto sasa wawe na tabia ya kuwafunza watoto wao kutunza siri. Maisha tunayokwenda nayo ni maisha ya utandawazi sana. Wakati mwingine watoto wanayaona mambo wanayoyafanya baba zao, kule kuyaona ni kwamba wana hamu ya kuyatafuta. Sasa hivi kuna makatuni wanayoangalia watoto katika matelevision, na watoto wetu sasa hivi wanajua kuchezea ma iPad na masimu kuliko tunavyojua sisi wazazi. Kuna vitu wanaweza kuviona watoto wakawa wakubwa kabla ya umri kufikia, na wakawa wanatafuta hasa ile mida baba zao na mama zao wako faragha, washuhudie nini kinasemwa, nini kinafanyika. Baadhi ya watoto wako hivyo. Sasa tujalie katika majumba zetu haiko hivyo, lakini wanaweza wakaona pengine wazazi wameghafilika, wamejua wakati huu watoto hawawezi kuingia ndani, wakaingia ndani wakaona baadhi ya mambo ambayo hawakustahiki kuyaona. Sasa mzazi pati yake anayotakiwa kucheza kila siku iwe ni wimbo wake kumlea mpaka aleleke hivyo mtoto, asiwe ni mwepesi wa kutoa toa siri, asiwe ni mwepesi wa kuzungumza zungumza mambo ambayo yanapitika nyumbani. Bila ya hivyo mtoto anaweza kuaibisha babake na mama yake aibu kubwa, wakatafuta pahala pa kuweka sura zao. Na hili mwenye kuweza kulifanya ni wewe mama. Mara nyingi wanaume hawamo katika majumba, lakini mama yupo na watoto muda mrefu, basi aitumie nafasi hiyo kama ni mama wa Kiislamu kumfunza mtoto hili jambo la kutunza siri, mambo ya ndani usiende ukasema popote. Nyumbani umekula nini usiseme, nyumbani hivi usiseme. Siku moja mtoto anakuja, nakutana naye namwambia hujafunga, Ramadhani ilikuwa hujafunga wewe, kitoto kidogo tu. Sasa yeye anataka kujiona kwamba sijafunga mimi, nimefunga mie. Mama ndo hafungi. Sasa sikia sasa, mama ndo hafungi. Mimi nishafahamu kwa nini anasema mama yake hafungi. Anamuona anakula, pengine ndio yupo katika ada yake, sio? Sasa Mama leo ya ngapi? Kataja idadi. Leo ya ngapi anakula? Mimi ninafunga, mama anakula. Sasa mtoto huyu angelifunzwa kulinda zile siri, usizungumze mambo ya nyumbani, asingefika kusema hivyo. Lakini leo katoka nje mbele za watu, anawaambia haya, mie ni mmoja. Kashawaambia wangapi? Pengine mbele ya watu huko anajisifu, mimi ninafunga, mamangu afungi, anakula na hivi na hivi na hivi. Mtu mzima anafahamu kwamba mama yake sasa hivi yupo katika kipindi gani huyu. Sasa inakuwa ni mambo ya aibu wakati mwingine watoto wanayatoa majumbani, au mama ndo hivi, baba ndo hivi, baba na mama wakikaa, oho, utaona hivi na hivi. Iko hivyo. Tuwafunze watoto wetu kulinda siri. Shika vizuri, anaweza akakuaibisha pahala pamoja pabaya sana. Siku moja alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi anasimulia Anas ibn Malik, asema ata alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ana al'abu ma'al ghilman, alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwangu na mimi nilikuwa ninacheza pamoja na watoto wenzangu. Anas ibn Malik ni mtoto sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anaingia Madina, Anas ibn Malik ana umri wa miaka 10. Umri wa miaka 10. Hii ikiwa inamaanisha mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anakufa, Anas ibn Malik ana umri wa miaka 20 au 19. Maana katika kichi kipindi cha uhai hapa kati na kati wa maisha ya Madina ni age yake ndogo ya kabla ya kubaligh mpaka kwenda kwenye kubaligh. Sasa alikuwa anacheza na watoto wenziwe. Anakuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya hapo tuelewane vizuri kwamba Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha ndiye mama yake Anas ibn Malik. Mtume alipoingia tu Madina akamshika mkono Anas ibn Malik kumpeleka nyumbani kwa Mtume sallam, akamwambia Rasulullah, hadha Anas khadimun lak, huyu Anas kuanzia leo ni khadimuk, ni mtumishi wako huyo, kaa naye huko, msitaki tena kumuona nyumbani. Kwa hivyo Anas akawa ni mlelewa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamlea ni katika vitumishi vyake alivyokuwa akivitumatuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani nakusudia ni vitoto vidogo. Hii si lugha ya kumdharau sahaba, maana wakati mwingine watu wengine wanaweza kufahamu vibaya, asema sahaba kitumishi, la, tunasema alikuwa ni kitoto kidogo wakati huo. Basi anasema akaja Mtume, mimi ninacheza na wenzangu, akaja fasallama alaina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusalimia. Ni watoto lakini akatusalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faba'athani ila hajatin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanituma kwenye haja yake fulani, nenda pahala fulani kafanye kadha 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 kadha. Faabta'tu ala ummi, kwa sababu hiyo nikachelewa kurudi kwa mamangu kwa ile haja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam niliyokwenda kuifanya. Falamma ji'tu qalat, nilipokuja kwa mamangu wakati narudi nishachelewa, akasema mamangu Ummu Sulaim, ma habasaka, kitu gani kilichokuzuia we mpaka ukachelewa kurudi huku kwangu? Qultu, asema nikamwambia mamangu, ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lihajatin, alinituma Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kwenye haja yake fulani. Qalat, mama mtu anamuuliza mtoto, ma hajatuhu, hiyo haja aliyokutuma Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nini? Mtoto amwambia Mtume kanituma dukani. Mama mfano auliza kakutuma nini? Umeelewa vizuri ya mazingira eh? Manake ilikuwa ishatosha tukatumwa dukani basi, lakini atakujua kakutuma nini. Qultu innaha sirrun. Anas mtoto mdogo amwambia hiyo ni siri, hiyo siwezi kukwambia. Amwambia mamake hiyo ni siri, siwezi kukwambia. Alhamdulillah, huyu mtoto aliyefunzwa akafunzika sawa sawa. Hiyo ni siri, siwezi kukwambia. Qalat, mama sasa azidi kutilia mkazo, amwambia la tuhadithanna bisirri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahada, usije ukamhadithia siri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yote. Hivyo hivyo mwanangu, ndo msimamo huo. Akikuuliza mtu Mtume kakutuma nini, shika hapo hapo, usiseme umetumwa nini. Hii ni siri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia mamama hawa, ashika vizuri, sio kwamba mi mama yako nakuuliza kutuma sikio hivi kama tu hivi, we utanambia kamshika sikio hivi nini. Usihadithie siri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Anas, wallahi law haddathtu bihi ahad la haddathtuka ya Thabit. Alikuwa na rafiki yake, sasa ndo anamhadithia hii kesi, hiyo kesi ilivyotokea. Sasa ndo anamwambia wallahi law haddathtu bihi ahada, Lau ningekuwa nataka kumhadithia yoyote jambo hilo alontuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hadathtuka ya Thabit, ningekuhadithia wewe Thabit, wewe mwenzangu, mwandani wangu, ningekwambia, lakini kwa sababu nimeambiwa nsiseme, sisemi ng'o, wewe jua tu Mtume alinituma. Angalia hii sasa imepatikana yale mafanikio. Kama ilikuwa ni jambo la aib au jambo la vipi au jambo la vipi, tayari limestirika lile jambo. Basi hivi ndivyo twatakiwa watakiwa wawe wake zetu, mama zetu katika majumba, katika kuwalea watoto. Wasitoe siri, asije kenda mtoto pahala akasema babangu hivi, babangu hivi, mamangu hivi, mamangu hivi. Na watoto wa zama hizi wanakuwa kabla ya muda wao kufikia. Kwa hivyo tuyashike vizuri sana haya. Jambo la tatu, jambo la tatu ambalo ni vizuri tukaamrizana wakalishika wanawake wetu ni kuwa hawatakiwi wanawake wetu kuwahini waume zao. Wengi katika wanawake wanapotoka kwenda nje kwenye shughuli mbalimbali au waume zao wakisafiri hawapo, huwa wanawafanyia khiana waume zao kwa sampuli mbalimbali za khiana. Wakati mwingine mwanamme hataki mtu fulani aingie ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba yake, yani mume. Sasa mimi bwana, kaka yako fulani sipendi nyumbani kwangu aje. Wallahi hutakiwi kumwingiza. Hivi ndivyo ilivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wa inna min haqqikum alaihinna, katika haki yenu nyinyi wanaume iliyopo juu ya wanawake, alla yutina ahadan takrahunahu, wasije wakamkanyagisha yoyote nyumbani kwenu nyinyi ambaye mnamchukia. Mume akichukia, sitaki kumuona fulani hapa ndani, mwanamke hatakiwi kufanya khiana. Sio kwamba mume hayupo, njoo nini, kwa sababu kaka yako, kwa sababu nani yako, nani mumeo hataki, usifanye khiana. Haya ni makosa wanayafanya wengi katika wanawake. Au wanawake wengine wakiwa na waume zao huwa wanavaa hijab, mume akiwa hayupo au yeye katoka huko huko tafrani huko, watu wanamjua sura yake, wanamjua maungo yake huko. Kwa sababu gani? Mume hayupo. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Wanawake wema wamesifiwa kwa sifa hivi, salihat, wanawake wema, qanitat, wanyenyekevu, hafidhat, wenye kujihifadhi, lilghaib, pahala ambapo paghaibu mume hamuoni, lakini ajihifadhi kwa heshima ya mumewe. Bima hafidha Allah, kwa vile Allah alivyowataka wao wajihifadhi. Sasa hii ipo kwa baadhi ya wanawake, si vyema kupatikana kwa wanawake wetu wa Kiislamu. Mtume SAW sallam anasema thalathatun la tasal anhum, kuna watu wa aina tatu hao usiwaulizie, yani wala usiulize swali kuhusu wao, hawa ni waovu. Ndio maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wa sampuli tatu usiulize kuhusu wao, hawa ni waovu. Rajulun faraka aljamaata wa asa imamahu wa mata alaihim, mtu wa kwanza akamtaja, hatuhusu huyu mtu ambaye pahala pana kiongozi wa Waislamu akamaasi kiongozi wa Kiislamu, huyu mtu anakufa kifo kibaya, eka pembeni. Wa amatun au abdun abiqun min sayyidihi famata, na mtumwa mwanamme au mtumwa mwanamke aliyemtoroka yule anayemiliki katika zama za utumwa hizo, amemilikiwa yeye na bwana wake, kisha akatafuta mbinu akatoroka, kisha akafa huko. Usiulize huyu, huyu anakutana na Mwenyezi Mungu amemkasirikia tu, hakuna hivyo wala vile, ni mtumwa akamilikiwa kisha katoroka. Watatu ndi huyu, tumsikilize sasa. Wamraatun, na mwanamke ambaye ghaba anha zawjuha, mume wake kaondoka, mume wake katoka. Waqad kafaha maunata dunya, na kwa hakika tayari alikuwa kashamtosheleza na zile haja zake za kidunia. Mke wangu naondoka, nasafiri, na kwenda Nairobi, na kwenda Mombasa, na kwenda wapi, basi kiasi kadhaa kadhaa hichi kitabakia hapa nyumbani kwa ajili ya matumizi, hichi cha hivi mpaka nitakaporudi. Tayari kashamwachia. Basi mwanamke huyo fatabarrajat ba'dahu, akatoka. Tabarruj, tabarruj manake ni mwanamke kutoka ovyo, uso wazi, mabangili yanaonekana, alimradi kama kapakapiko, hana haja ya kuzihifadhi, watu wanakwenda kuziona nje. Na tena kuna vitu vingine ndio vya hatari sana, vikuku, kikuku kilichovaliwa mguuni kile kikuku kile, maana yake mume wangu njoo, ndo maana ya kikuku kile, maana yake. Sasa mwanamke anakivaa kisha anakwenda nacho nje, Nani wenye kufahamu wanajua mume wangu njoo. Sasa wale wenye kufahamu wanajua yule mwanamke amfanya biashara ya kujiuza ndo anaita vile, kwa wenye kufahamu maana. Sasa wanawake wengi wanafanya hivyo. Mtume anasema mumewe hayupo, katoka, huyo anajiachia, fatabarrajat ba'dahu, anatoka. Nasema fala tasal an, usiulize kuhusu watu hawa, hawa watu ni waovu mbele ya Allah tabaraka wa taala, uovu wao wala usiulize. Angalia katika riwaya Mtume swalla salam anaeleza wanaume waliofanikiwa duniani na akhera, waliopata wake wema, kisha akataja ile sampuli ya wake. Angalia, angalia vizuri. Anasema katika riwaya ya Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu ta'ala anhu, asema Mtume amesema arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha, ni katika mafanikio ya dunia na akhera. Wa kwanza akamtaja almar'atu saliha, mke mwema. Sisi waume tukipata wake wenye sifa ya wema, wallahi tumepata furaha ya dunia na akhera. Asikwambie mtu bwana, wakati mwingine kifua kipana unatoka ndani ya nyumba kwa sababu unajua huku nyumbani yupo mwenye kujielewa, mwenye kujifahamu. Lakini kuna wengine anatoka moyo kwa ukamata mkononi hivi, nasema huko natoka, lakini subhanallah, sijui leo kitafanywa nini huko, sijui leo. Wako watu hawana amani, hawana saada, hawana utulivu. Ndio unakuta mtu yupo kazini huko kila wakati, unafanya nini hapo? Uko wapi? Niko nyumbani. Sehemu gani? Jikoni. Washa blender nisikie. Yaani ndio jikoni, sio? Washa blender nisikie. Pa blender imefanya hivi. Nzuri nzuri nzuri. Kaka. Dakika 5 uko wapi? Niko nyumbani. Sehemu gani? Ukumbini. Washa TV nisikie. Iko hivyo iko hivyo iko hivyo. Na kupigia video call sasa hivi. Yaani hana amani. Akipiga simu mke hajapokea, mathalan yuko chooni, anastopisha kwanza kompyuta inawekwa pembeni kwanza, watu wakija, nipepee kidogo, nipepee kidogo. Nini? Sasa mpigia mke wangu simu hajapokea. Allah, sijui kisha kwenda wapi ya Rabbi. Sijui. Kumbe mke kaenda chooni. Lakini kwa sababu anajua mke huyu kichwa kanga, yani kichwa, yani sasa hivi atafanya jambo hatutakiwi, yani hawatakiwi wanawake wa Kiislamu kuwa hivyo mpaka wakawafanya waume zao hivyo. Sasa Mtume asema mke mwema katika mambo manne, tulitaja hili moja tu, mke mwema. Kisha katika riwaya nyingine sasa ndo akasema famina saada, katika furaha mafanikio ya dunia na akhera, almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Taraha, anawaambia wale wanaume masahaba, taraha, wewe ukimuona huyo mke wako, fatujibka, anakufurahisha. Yani ukimuona tu yule mwanamke, uso unajaa bashasha, unakuwa kama mpumbavu hivi, unacheka cheka tu, yani umerudi pahala ndipo. Wapi wanaume wetu, wanaume wa sasa hivi wakirudi majumbani mwao ni hivyo hivyo tu, salamu alaykum, salam, vipi, umepika, kiko wapi? Na mwanamke anamwambia hivyo, kiko jikoni hapo. Yani iko hivyo imekuwa. Hamna hata mmoja mwenye kufurahia kwamba handsome langu limerudi au nimerudi kwa beautiful langu. Nyumba ziko hivyo sasa hivi. Sasa Mtume anasema saada bwana, mafanikio, tukirudi nyumbani, ile ukimuona tu mwanamke tayari unatafuta ya kusema, hujui anze kumsifu sifu vipi, sijui hata niseme nini. Umeona kitu maana udenda unatoka. Tuajibuk, anakuvutia. Wakati mwingine si kwa sababu ya uzuri wa rangi, wakati mwingine si uzuri wa tabia, si uzuri wa shepu. Mwanamke ana heshima, anapembejekea, unarudi, anakuja, anapokea. Sio tunakwambia anapokea kwa kuchutama, karibu mume wangu, utaanza kukoga au ya Rabbi. Sasa haya tayakosa wakati mwingine. Ona. Sasa sikia, hapo sipo ninapokusudia kabisa. Nakusudia hapa wataghiba anha, hapa ndo napokusudia mwanamke asiwe mwenye kufanya khiana kwa mumewe. Wataghiba anha, wewe mume unapotea, unakwenda mbali, unamuacha mkeo. Fatamanuha ala nafsiha wa malik, we mwanamke, mwanamme wamuamini mwanamke wako kwanza kwa nafsi yake mwenyewe. Mimi mke wangu anajua kulinda heshima yake, sina wasiwasi, nimetoka najua mke wangu hawezi kufanya majafafa yote. Wa malik, pia mali yako, mke wangu hawezi kufanya ubadhirifu huko kwamba ndo nimetoka sasa nikirudi huko. Make kuna wakati mwingine wanaume kwa sababu ya wanawake walivyokuwa wabadhirifu, Kuna wanaume wakirudi wanauliza shilingi zilizobakia walizoacha, mpaka ile shilingi 10 anaiulizia. Umekwenda dukani umenunua nini na nini na nini, mchuzi ule aulizia umepikwa na nini na nini, au umetia bilingani, umetia tomato, umetia mbatata, kila kimoja ataja na bei yake. Amenunua kwa shilingi ngapi? Kwa pesa nilokuachia lazima shilingi 40 hapa ya Kenya ibakie. Iko wapi 40? Anaogopa hata kusema labda nilinunua kitu fulani. Ole wake anunue bila ruhusa ya mume. Kwa sababu wakati mwingine mume anajua hawa wanawake mbadhirifu huyu, hajui kuweka angalau akiba, atumia tu afanya fanya fanya, hana amani mtu kwamba kaacha pesa, anapiga na simu, nikirudi nikute, au pesa ya shopping nikirudi nanipa na risiti nione umenunua kwa shilingi ngapi. Wakati haikutakiwa kuwa hivyo. Alitakiwa mwanamume akimpa mumewe ni sadaka. Mtume akasema mume akimpa mkewe kitu, hii ni sadaka. Sasa ya nini tena kurudi nyumbani tena kuanza kushatoa sadaka we? Hatakiwi mume tena kuanza kupekua kufanya. Lakini kuna baadhi ya wakati wanawake wengine wanaumiza shekh, wanaumiza. Yaani haba hajui atakubakisha hata kidogo. Mke wangu nimekuachia kiasi kadha, umemaliza yote, nini cha maana? Wako wakati wengine wanawake. Kwa hivyo Mtume anasema ili wanaume wawe na saada, katika alama za saada na mafanikio ni kule kuwa wanawake kumpata kwanza almar'atu saliha, mke mwema. Katika sifa zake ndo anataja mke ambaye ukimuona tayari anakupendeza, si kwa sababu wakati mwingine uzuri wa sura au uzuri wa maumbile, tabia za yule mwanamke tayari una furaha ya kurudi nyumbani. Hilo ni jambo ambalo wanawake wetu wanatakiwa kulidhibiti. Vipi? Usiwe wewe ni mwenye kumfanyia khiana mumeo. Angalia hapa sifa aliyotaja Mtume swalla sallam. Katika sifa za mwanamke mwema, wewe ukiondoka una salama na amani katika nafsi yako kuhusu yeye mkeo na kuhusu mali yako. Oho, umetulia. Unakwenda pahala, unalala wiki, unalala wapi kama hivi, unakuja unaacha mke mji mwingine, wewe unakwenda kufanya dawa pahala pengine, huna wasiwasi. Lakini wapi, wengine hawathubutu kufanya hivyo kabisa kabisa. Atoke aache mke, hawezi, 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 kwa sababu ya wale wanawake walivyo. Nimalizie na kuna hadithi moja ambayo ni imekuja katika hali ya udhaifu, naitaja lakini lazima tuweke tanbihi ya udhaifu wake. Mtume sallam asema, ma min imra'atin tadha thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha illa hatakat sitra bainaha wa baina rabbiha, hakuna mwanamke yeyote atakayevua nguo zake, yani atakayevua stara yake, atakayevua stara yake. Amevaa niqabu vizuri, lakini utakuta wanawake wengine akifika pahala, sijui kwenye duka, sijui kwenye nini, hakuambiwa kamwe pandisha niqabu, huyo kashaipandisha. Au kakaa hotelini anakunywa chai hivi kashaipandisha, au na wakati mwingine hupandisha mpaka hivi nguo miguu ikaonekana misuli, mapiko watu wakayaona na hivi na hivi mahina hivyo. Wanawake wengine wapo yani kama yani tuseme lugha ya kwamba kama kujifahamu fulani hawana hivi. Anavaa vizuri lakini anaweza akajiachia wakati wowote, wakati wowote, wala si katika pahala pa lazima kujiachia, labda airport au vile vile immigration au hospitali. Katika mataasisi ya kiserikali atakiwa mtu kupandisha. Huko ni mambo mengine, sio katika mazingira tu ya kawaida kawaida, huyo kashapandisha. Na siku hizi alhamdulillah kuna kisingizio, kuna barakoa. Hata uko hospitali ukienda, ndio wapandisha niqabu, wautia mbarakoa, wafunika uso wote, hawezi kukwambia chochote. Wakikwambia tu waambia kuna corona, khalas tati alqadhiya. Ndio alhamdulillah, wakati mwingine unatumia fursa kama hiyo, sio ataka kupandisha. Wakati mwingine kuna mijitu mingine mikhabithi, wajua akitizama hapa kwenye niqabu macho tu yambakia kama yamjia hamu, yukoje sura yake, ataka kuiona. Mwambie hapa huoni kitu baba, barakoa zipo, unauvaa barakoa wa maana kabisa, safi, hana pa kukwambia tena. Ndio usiombe kuna corona hapa, khalas intahat alqadhiya. Zitumike fursa kama hizo. Sasa asema Mtume sallam, mwanamke yote atakayevua stara yake isipo katika nyumba ya mumewe, huyu ameondosha stara, ameondosha haya baina yake na Mola wake. Allah tabaraka wa taala anaweza akamkashifu siku ya Kiyama, asimsitiri yauma tubla sarair, siku zitakapotobolewa siri za watu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameondosha ile heshima na stara ya mumewe. Mke katika baadhi ya lugha za Kiarabu anaitwa alhurma. Alhurma maana ni heshima ya mume iko iko. Sasa akiwa anakwenda tu anakaa ovyo ovyo huko, maka unamvua nguo, unamwaibisha mume wako ambaye yeye ndio ameitwa hurma kwa sababu hiyo. Kwa hivyo hili jambo Jengine pia wanawake wetu wanatakiwa walishike vizuri, wasio wanawafanyia waume zao khiana wanapokuwepo waume na wasipokuwepo waume, wanawake wasimame vile vile katika thabati ya dini yao. Na jambo la mwisho katika mazungumzo yangu ya sasa hivi ni kuwa mwanamke kwa ajili ya mume wake, kipenzi chake, mfalme wake, pindi mume anapokuwa ametoka sasa anarudi, anajua mume wangu hivi sasa anarudi, mwanamke awe amejiandaa, hususan akiwa ametoka safari kubwa, ametoka safari ya mbali. Hapo ndipo pahala hasa mume akirudi asije akakukuta hujasuka, umefahamu? Au akakukuta manake upo uwezo wa kwenda kuchora hina kidogo, hujachora, hujakata kucha, nywele za sehemu za ndani hujatoa. Hii vipi? Pengine katoka huko mwenyewe anadatisha vidole hivi, leo narudi leo. Akifika tayari anakuja anamkuta Muhamedi baada ya kuja kumkuta mkewe. Maana sasa na rafiki yake huko nje. Mbona uko vile vile? Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya tunayozungumza ni dini hii. Ni hadithi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha hivi. Anawafundisha wanaume, ndani yake kuna mafundisho kwa wanawake. Sikiza vizuri. Alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kwenda kwenye vita. Na hiyo inajulikana kwamba inachukua siku kwenda vitani. Sasa ndo wanarudi masahaba, kila mmoja wanagongana vibega hivi. Narudi leo mzee nyumbani huko. Wanagongana vibega. Mtume akawatizama. Hawa wasije kwenda kaharibu huko majumbani. Wakafika tu, unajua ile siku nyingi mtu hajaona mke. Akafika nyumbani akafungua lango, uko wapi mke wangu? Akavamia mambo. Mtume akamwambia hivi, amwambia mmoja wao, idha dakhalta laylan, utakaporudi nyumbani kwako, kwanza pendelea, katika riwaya pendelea kuingia usiku. Ukitoka safari refu pendelea kuingia usiku. Ukiingia mchana yalla biha wa ni'ma, kwa tatizo. Lakini amwambia idha dakhalta laylan, ukiingia usiku, fala tadkhul ala ahliki, usiingie kwanza nyumbani kwa mkeo. Sikizeni vizuri, Mtume amfundisha sahaba, usiingie kwanza nyumbani kwa mkeo hata tastahidda almaghiba, mpaka ajinyoe mkeo. Almaghiba hapa makusudio ni yule mwanamke mke wako ambaye uko mbali naye kwa muda mrefu, mpaka ajinyoe, yani nywele za sehemu za siri. Ndio tuamrizana hivyo ukweli kabisa, kwa sababu wanawake wengine hawajifahamu kabisa. Anaweza mume akarudi akamkuta na mitunguu, mmoja akalifunga hivi, mmoja akalifunga hivi. Sasa alafu unakuja kusema he, mume wangu umetoka wiki nzima unarudi hata huna bashasha. Bashasha hivi hivi, hii bashasha inakuja vipi? Hata kusuka basi minyosho kidogo, nywele zikanyoka zikakaa vizuri hivi hivi yani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, tusikizane vizuri, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia usiingie nyumbani kwako mpaka mkeo akajinyoe, yani manake ajiandae vizuri kwa ajili yako. Kisha akamwambia wa tamtashita ashaitha. Wafikiri hiyo niliokuambia wewe kuhusu kufunga minywele nimetoa mdomoni mwangu, ni hadithi ya Mtume. Usirudi mpaka asuke ajichane nywele zake vizuri. Waonaje wewe maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya? Hili ni fumbo kinaya, mpaka ajiandae. Maanake kama wataka kurudi mpe. Sasa hivi ndo vizuri unawasiliana, mawasiliano zamani ilikuwa hamna. Sasa hivi wewe uko huko, piga simu, bwana we nakuja. Mko wapi sasa hivi? Nipo Kilifi. Mko wapi sasa hivi? Niko wapi? Vituo vile jua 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 mpaka unakuja unakuta tamam. Make haya wanatakiwa watusikie wanaume, wasivamie vamie tu katika majumba yao. Takiwa warudi wakute mazingira yameandaliwa vizuri. Lakini na mwanamke anajifahamu hivyo, mume sio anarudi, iwe ni safari refu, iwe ni safari fupi, anakuta misufuria ipo ukumbini, wakati mwingine anakuta chumba hakikutandikwa au hakinukii. Kuna baadhi ya wanawake hawajui hata kufukiza au kutandika, yajua kuchomeka chomeka tu lile tanda basi. Vinatandikwa, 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 sio kuchomeka chomeka, kinatandikwa mpaka yule mwanamume akirudi anasema da, mimi ndo peke yangu mmeoa, wale wabakia wote wamepewa pewa tu hao wanawake, mimi nimeoa. Anarudi nyumbani kuta nyumba inanukia. Sio anarudi anakuta anasikia miharufu ya mivyombo ambayo haijakoshwa toka juzi, ipo imekaa huko uani huko na hivi na hivi. Halafu ndo anamkuta mkeo anamwambia nisubirie na maweza kukosha vyombo nitakuja. La la la, ushaharibu kila kitu.
Atakiwa akirudi akukute umependeza, angalau aanze kukubusu mke wake, akukumbatie. Lakini anaweza wanawake wengine akakuta mume wake akamkuta na mijasho tafrani, na taarifa anayo mume anarudi. Kwa hivyo hadithi hii ya Mtume swalla sallam itufunze, ukiwemo ukipata fursa Allah akakujalia kuwemo ndani ya ndoa, yani hiyo ni nafasi si ya kawaida tena kwako. Usichukulie tu kwamba ndo nimo na mie katika maisha ya ndoa. La, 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 la. Maisha ya ndoa ni pati unacheza, yani hapo umo katika chuo unataka kupasi katika mtihani. Kila siku ndoa ni mpya. Hakuna masala ya kusema kwamba sisi tumo ndani ya ndoa miaka mingapi tena. Hamna kitu hicho. Ndoa kila siku ni mpya. Ikifika pahala wewe ukamwona mumeo, nishamzoea, umefeli. Au mume ikafika pahala akakuona wewe kashakuzoea, imefeli. Hiyo wakati mwingine sisi tunakwenda harusini kuwashindikiza watu wanaoa, wala tushughuliki. Wakati mwingine kuna watu wanashughulika, waweza kumkuta mtu harusini kakaa mnyonge hivi. Anjua mwenzangu leo anaingia kwenye shughuli mpya. Yeye huko akirudi nyumbani mkewe anamuona kama kibibi tu, manake kipo kipo tu, hakuti mpya, manake toka amuoe ile piko ya harusi kashasahau mkewe lini kapaka piko. Kusuka mpaka amwambie mke wangu, kwani kusuka shingapi eh? Yeye mwenyewe mwanamke hajifahamu. Kuna baadhi ya wanawake kama hivyo. Kwa maana unamkuta mtu mnyonge anamuda mwenzangu anamuhusudu, manake leo anakwenda anapata chuma kipya na hivi na hivi. Basi tuwafanye waume zetu wajisikie wakienda maharusini, wakienda wapi, wajisikie kwamba hawaoni kitu kipya. Ajua na mimi nikirudi kwangu mimi kila siku harusi. Usijipe mabize mwanamke eti kwa sababu una watoto. Kamwambia mwanamume mmechelewa kwa sababu ya watoto, usijipe hiyo sababu hiyo. Mtoto mkubwa kwako, mtoto wa mwanzo ni huyu. Wewe angalia mtoto wako mchanga ukimzaa miaka miwili anamaliza kunyonya. Mume anamaliza kunyonya lini? Hamalizi. Hii yaonyesha kwamba hili ndo toto kubwa la kulelewa kila siku. Halimalizi kunyonya mpaka litakufa au utakufa wewe. Basi wacha nifikie hapa insha Allah. Nimpe nafasi ndugu yangu naye azungumze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Falillahi alhamd, yamezungumzwa mingi ma yakfi yanayotosheleza kuhusiana nasiha za jinsi gani mwanamke ataiendesha nyumba yake na watu wake. Na tukiwa bado tunazunguka kwenye mada hii, inawezekana ikawa vipengele tunatofautiana katika kuvizungumza, yani anashika kipengele hichi anazungumza, mwingine anakuja shika chengine. Basi takuwa ni wenye kuendeleza jambo kama hili biidhnillah. Na mimi nataka kuzungumzia kwa haraka vitu viwili: taa ya mwanamke kwa Mola wake, kisha taa ya mwanamke kwa mume wake. Mambo haya mawili yanafatana. Haya mambo, mwanamke kumtii Mola wake kisha kumtii mume wake, ni mambo yanayofatana kabisa. Ukiangalia ahadith zilizokuja, Mtume anasema man sallat khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha, mwenye kufunga, mwenye kusali, mwenye kujihifadhi, hizi zote ni katika taa ya Allah. Ukiswali unamswalia Allah, ukifunga unafunga kwa ajili ya ni taa ya Mola wake. Mwisho Mtume anasema waman ata'at zawjaha au wa ata'at zawjaha, akamtii mume wake, qila laha dkhuli aljanna, ataambiwa ingia peponi, min ayi abwabil janna shi'ti, katika mlango wote katika hii milango ya pepo ingia. Milango yote iko wazi, yeye ndiyo atakayechagua upi wa kuingilia. Lakini imefungamanisha na nini? Baada ya taa ya Allah inafata taa ya mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anasema Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, lau mimi ningekuwa ni mwenye kumwamrisha mtu amsujudie mwingine, la amartu almar'ata, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, amsujudie mume wake. Ya ma'shara al-ummahat, mwanamke au kitendo cha mtu kusujudu sijda haiwi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume anasema lau hii haki hii ingekuwa kwa mwingine asiyekuwa Allah, yani haki hii Allah angeitolea fursa mwingine afanyiwe, basi ingemwamrisha mwanamke amsujudie Mola wake, amsujudie mume wake, sababu ni haki ya Allah peke yake. Lakini lau ningekuwa nimepewa fursa hiyo kuwa mwanamke au mtu amsujudie mwingine, ningemwamrisha mwanamke. Unaionaje haki ya kusujudu? Ni haki kubwa sana, ni katika sababu zilizofanya Iblis kulaaniwa, kukataa kumsujudia Adam. Ala kul, ni kuwa haki hii Mtume anasema lau ningekuwa na uwezo wa kumwamrisha mmoja amfanyie mwingine, basi mwanamke ningemwamrisha amsujudie mumewe, lakini ni haki ya Allah peke yake. Kwa hivyo nakutana vitu viwili hivi vinafatana, mtu kumtii Mola wake kisha kuhakikisha kuwa anamtii mume wake. Na yapo mingi sana ya kueleza yanayoonesha jinsi wanawake wema walivyowatii waume zao. Anapopajua kwa furaha, asipopajua kwa huzuni, kote anamtii mume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimma rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba huyu anasema qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam anna Allah amara nabiyya Ibrahim an yadhhaba bi Ismail wa ummi Ismail ila Makkah. Allah alimwamrisha Nabiullahi Ibrahim, mchukue mkeo na mwanao elekea Makka. Wakati huo Makka Al-Kaaba haijajengwa, wakati huo Makka hakuna yoyote anaishi, jangwa, hakuna yoyote yule. Mchukue elekea naye kwenye jangwa. Ibrahim akamchukua mke wake kuelekea naye mpaka jangwani na mwanawe mdogo. Amefika jangwani, anaambiwa mwache hapo uondoke. Anamchukua mke wake na mwanawe, anawaacha katikati ya desert, jangwa, hakuna yoyote yule, la ahad, la luhush wala tuyur wala anis, hakuna yoyote yule, si binadamu, si mnyama, hata wanyama wale wa kutisha pia hakuna, wala ndege hakuna, jangwa, hakuna maji, hakuna chakula. Mke wangu kaa hapa na mwanangu. Ibrahim anageuka kuondoka. Huyu mwanamke anamwangalia Nabiullahi Ibrahim, nadharat ila zawjiha, mwangalia mumewe, faqalat, akasema ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, ila man tatrukuna, unatuacha kwa nani? Unatuachia nani? Ila man tatrukuna fi hadha alwadi, katika hili jangwa unatuacha na nani peke yetu? Amemwacha yeye na baadhi ya tende na maji machache. Anamfata nyuma huku Ibrahim anaelekea, amemweka mwanawe chini, unatuacha na nani? Anakariri, anaendelea kukariri mwanamke huyu mara nne. Mara nne akasimama na kukariri yale, fakanat turaddidu wa tukarriru, anakariri yale anayosema. Mara nne akasema Allahu amaraka bihadha, je, ni Allah ndio amekuamrisha wewe na hili? In kana al-amru min Allah faradhina biamri llahi wa qadarihi, ikiwa imetoka kwa Allah basi sisi tuko radhi, ikiwa haya ndiyo maamrisho ya Allah basi tuko tayari. Wa in kana al-amru mink, ikiwa jambo ni kutoka kwako, au ijtihadan mink, yani ni kutoka ijtihadi yako wewe, fa ila man tatrukuna wa man sayahmina, nani huyo? Mwanamume ndiye wa kumkinga mkewe. Unatuacha hapa, wakija wanaume, wakija wanyama, wakija nini, nani atatukinga? Unaondoka.
Alipokariri mara nne, aliposema maneno haya, ndiyo Nabiullah Ibrahim akamwambia, inna Allaha qad amarani bihadha, Allah ndiye ameniamrisha mimi kufanya hivi. Al-istislam, kujisalimisha. Aliposikia hii ni maamrisho ya Allah, mwanamke akasema lan yudhayyana Allah, Allah hawezi tuacha, nenda. Madamu imetoka kwa Allah, nenda, Allah hawezi tuacha tukapotea. Akatuacha tukapotea, madamu yeye ndo amekuamrisha, nenda mume wangu. Ibrahim anaondoka sehemu ile, mwanamke anarudi kwa mkewe. Baada ya muda wakala chakula kile, hakuna mtu kwenye jangwa, chakula kikaisha. Faja'ala alwaladu yadhribu al-ardha birijlaihi, anapiga ile ardhi na miguu yake akilia. Mtoto mdogo analia, njaa imemshika, min shiddati al-ju' wal atash, jinsi njaa na kiu ilivyowashika. Mwanamke anaijua hii ni amri ya Mola wangu, mume fanya utakachokifanya. Leo tukizungumzia maamrisho ya Allah kwetu sisi, kwa wanaume kwa wanawake, utasikia hizo aya zinavyotaka kufutwa. Lakini ala kul, mwanamke anafanya al-istislam. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Kila jambo limekadiriwa. Anatawakkal kwa Mola wake, nenda mume wangu ulipoambiwa uende, tuache hapa. Mtoto analia na njaa, analia na kiu, mtoto mdogo. Na hakuna kipenzi kwa mwanamke kama mwanawe akiwa mdogo. Wenyewe anakuambia mtoto ni mdogo, akishakuwa si mtoto tena. Sasa mtoto mdogo analia na njaa na shida na kiu. Mwanamke anatoka anaenda Safa wal Marwa kutafuta kipi cha kumpatia mwanangu anyamaze. Hakuna nyumba. Mtoto anapiga miguu chini, kiu kimemshika, njaa. Fanazala Jibril, Jibril anateremka kutoka. Angalia wasf au angalia thamar, mazao na faida ya mtu kumtii Mola wake kisha kumtii mume wake. Aliposikiza yale aliyoambiwa, kwa kuwa ametoka kwa Allah na aliyefanya ni mume wangu, basi hewa Allah, Allah anamteremsha Jibril katika ardhi ile. Fajaala yadhribu al-ardha bijanahihi, anaipiga ardhi na mikono yake Jibril. Alipoipiga ardhi kama ile, ardhi ikaanza kutoa maji. Maji yanatoka katika ardhi. Maji gani? Si mineral water haya, si maji ya kisima. Allah anaitoa maji mau Zamzam, maji ya Zamzam yanatoka katika ardhi. Hii ni faida. Alipokuwa amesimama hajui nani ambaye kwamba atakayekuwa na sisi, nani ambaye kwamba atakayetusimamia, nani huyo, hajui. Lakini ni amri kutoka kwa Allah, astaslim. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ule ucha Mungu wake Allah amemtolea makhraj. Anatafuta kula na kunywa, Allah anamletea maji ya Zamzam yanatoka katika ardhi, katika jangwa hakuna mti wala mdudu wala ndege, hakuna kabisa. Lakini Allah amemtokelezeshea njia na makhraj wakati yeye alipomtii mume wake na Mola wake. Naweza kuona pengine huyu mume sampuli gani, anataka kufanya mambo gani, lakini wallahi katika kumtii Mola wako na mume wako kuna kheri zilizokuwa kubwa sana. Sawa unapenda jambo lile au hupendi, fanya subra katika kumtii Mola wako. Unzur ila hadha almawqif, angalia hii mawqif ilivyo. Min hadhihi almar'atu almu'mina as-sadiqa as-siddiqa as-saliha, mwanamke huyu na mawqif aliyosimama nayo mpaka Allah anamtokelezesha njia katika kheri aliyokuwa huyu mwanamke. Nini? Amemtii Mola wake. Na usidhanie kuwa utakapomtii Mola wako na mume wako itakuwa ni rahisi kwako. Utakutana na mabalaa kutoka kwa wanawake wenzako. Yani leo mumeo akakuamrisha vaa jalbabu, niqabu, vaa gloves, vaa soksi. Wale wanawake wa nje watakavyokusema na kukusimanga na kukuambia maneno, wewe mwenyewe utaacha yale.
Nini zile changamoto utakazokutana nazo? Lazima utakutana na changamoto ukishikana na dini yako, sawa kwa wanawake wenzako, sawa kwa ndugu zako, sawa kwa familia yako. Nashangaa wakati mwingine mashemeji wanakasirika kuliko mke. Nini? Kwa kuwa mume amemwambia mke usifanye kadha wa kadha, sitaki kukuona unaenda kwenye harusi zenye miziki, kwenye kadha wa kadha. Basi hili litakuwa jambo kwake yeye, kisha liwe jambo kwa wana familia. Sasa wewe mke utakaposimama na mumeo au utakaposimama na zile amri za Mola wako, utakutana na misukosuko. Wallahi, ukisoma au ukiwasoma wanawake waliothibiti katika dini, waliteseka kweli kweli, kisha waliteseka kweli kweli. Mtu alifikia mpaka kupoteza maisha yake na wanawe wote kwa ajili ya kusimama kumtii Mola wake na kutorudi nyuma. Tukimalizia ili tutoe fursa, Mashitatu binti Firaun, yule aliyekuwa mfanyekazi na mwenye kumchana binti yake Firaun. Kanat imraatu au kanat imraatun tumashit binta Firaun, mwanamke alikuwa akimchana binti yake Firaun moja kati ya masiku. Fasaqatat almishtu, kile kichana kikaanguka. Faqalat, akasema hu mwanamke mwenye kuchana, bismillah. Faltafatat albint, yule binti akageuka kumwangalia. Bismillah, unamkusudia nani? Abi, babangu. Wakati huo Firauni yeye ndo amejitangaza kuwa ana rabbukumul a'la, mimi ndo mola wenu, kisha aliye juu, mimi ndo mola wenu aliye juu zaidi. Yule binti akamgeukia kumwangalia anayemchana, aliposema bismillah, akamwambia unamkusudia nani? Babangu? Akamwambia la, rabbi wa rabbukillah, mola wangu mimi na mola wako wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia uhadithu abi, nimhadithie maneno haya babangu? Anaambia hadithihi, muhadithie. Mwanamke amemwamini Allah, yupo katika nyumba ya Firauni, anaambiwa tufikishe habari hii kuwa wewe unamwamini Mola wako. Anasema fikisha. Habari zinafikishwa kwa Firaun. Firaun anasema mleteni, analetwa mbele yake. Watu wamekaa baina ya Firauni na mwanamke wanasikiza habari hii. Mwanamke yule Firaun anamwambia alaki rabbun siwaya, wewe una mola mwingine isipokuwa mimi? Una Mungu unamwabudu wewe isipokuwa mimi? Qalat na'am, anasema ndiyo. Mwanamke huyu ana uwezo wa kusema mbele ya Firauni ndiyo na kusimama katika dini yake, tofauti na wanawake wetu leo. Hawezi kusema hata mbele ya mume wake, mbele ya ndugu zake, mbele ya watoto wake. Nikiwaambia vajalbabu hawa itakuwa tena maneno hatana na watana na watu wazima wajielewa. Jambo sio hivyo. Sema haki pale inapohitajika, bainisha pale panapohitajika kubainishwa, nyoosha pale panapohitajika kunyooshwa. Sasa mwanamke anasema naam, Mola wangu mimi na wewe Firauni ni Allah. Firauni anamwambia atarjiina an dinik, utarudi katika dini yako au utasimama hivyo hivyo? Anamwambia sitarudi kukuabudu wewe, sitarudi abadan, tasimama hapa hapa. Angalia katika kumtii Mola na kusimama katika dini, huyu mwanamke linamfikisha wapi? Firaun anaamrisha kuletwe chungu kikubwa, kikajazwa mafuta ndani yake, kikawashwa chini, kikawashwa moto, mafuta yakaanza kutokota, mafuta ya moto yanaanza kutokota. Na huyu binti Firaun anasema leteni na watoto wake. Alikuwa na watoto wanne, wakubwa watatu, mmoja mchanga mdogo amembeba katika mgongo. Anaambiwa bado utasimama katika dini yako? Anasema naam. Anashikwa mtoto wa kwanza, anatumbukizwa mbele ya macho yake. Yani mwanao anachukuliwa, anatumbukizwa katika chungu, mafuta yanatokota. Wallahi ma baqiya minhu illa al'idham, haikubakia isipokuwa mifupa. Ameisha, anachomeka, anaiva mpaka nyama zinasagika. Mwanao unamuona katika hali kama hii.
Anaulizwa, atarjiin an dinik, utarudi katika dini yako au bado una msimamo huo huo? Anasema bado una msimamo. Anachukuliwa wa pili, anatumbukizwa, anawaangalia mwanawe mmoja baada ya mwingine, anasema bado nitasimama katika dini yangu. Sio wewe leo unaogopa ndugu zako watakusema uende na jalbabu kwetu, talivalia tu hapa hapa kwa mume wangu, kule kwetu ukienda nalo watanisema hao, sitobakishwa. Unahofia jambo dogo. Watu wanaondokewa na watoto katika macho yao, unamwona mwanao anavoiva, anachomeka mpaka anaiva, ngozi inatoka, nyama inatoka, inabakia mifupa. Wa pili anaulizwa vipi, anasema bado. Anatumbukizwa watatu, amebakia na mtoto mdogo mchanga katika mkono wake. Anaulizwa vipi? Hapa tena masala sio masala ya mapenzi baina mama na mwanawe, ni masala vipi nitakutana na Mola wangu, ni masala ya mapenzi baina ya kiumbe na Mola wake. Ashatumbukizwa wa kwanza, wa pili, watatu ametumbukizwa. Anaulizwa vipi, anasema bado. Mwanamke akaanza kulia, analia. Firaun akidhania kuwa huyu sasa anataka kurudi nyuma, ameiona hii adhabu ni kali. Wama yubkiki, nini kinakuliza? Mbona unalia sasa? Anaambia silii kwa kuwa wanangu mmewatumbukiza katika moto, walakini abki, lakini mimi nalia, liannahum sabaquni ila aljanna, kwa kuwa wao wamenitangulia mimi mama yao kuelekea peponi. Mama yao niliyesimama katika kisimamo hichi cha dini, kisha wao wananitangulia mimi kuelekea peponi. Silii kwa ajili ya ninio. Mtoto akaanza kuzungumza kwa kusema, ya ummi, ewe mamangu, innaki ala alhaq. Mtoto mchanga, Mtume anasema katika watoto waliozungumza ni huyu mmoja, mtoto mchanga. Kwa ule msimamo wa mwanamke kusimama katika dini, mtoto mchanga, Allah anateremsha miujiza. Hakuwa mwanamke huyu, hakuna nabii wa kike, lakini miujiza unateremshwa pindi mwanamke anaposimama katika dini yake. Mtoto anasema, ya ummi, ewe mamangu, innaki ala alhaq, wewe ndio uko katika haki. Kachukuliwa na yule mchanga akatumbukizwa, na yeye akatumbukizwa. Asia mke wa Firauni anaiangalia picha inavyoendelea, akaamini. Wanachuoni wanasema katika sababu zilizomfanya mke wa Firauni kuamini ni kuona jambo kama hili linavyotembea na mwanamke amesimama katika dini yake. Wewe ni chanzo cha mwingine kuongoka. Ndiyo yule mshairi akasema, al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mama ndiyo madrasa. Ukitaka kufundisha generation nzima, mfundishe mama, mfundishe mwanamke, ndiyo kesho atafundisha umma mzima. Wale wote watoto na wajukuu watakaokuja chini yake watapitia katika mafunzo yake. Kwa hivyo, ili naona bado tumerefusha, tatusamehe sana katika hilo, lakini wanawake, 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 jaribuni sana msimame katika dini yenu. Si mchezo kusimama katika dini. Unaweza poteza maisha, unaweza tukana sana, unaweza, kwani wangapi leo wanatuhumiwa hawa wenye majalbabu, hawa ndo wakorofi hao. Mtu anawatuhumu wanawake wanaojistiri, kisha kibao kikageuzwa. Fadhali hao wengine unaowaona hawa waonesha ukweli wao, lakini hawa usiofie maneno kama hayo. Simama katika dini yako na Allah subhanahu wa ta'ala ataithibitisha miguu yako pindi ambapo kwamba watu siku ya kiyama wanahitaji thabat, kuthibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Tunamkaribisha ndugu yetu inshallah aendeleze na kutufaidisha zaidi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelee ama tusiendelee? Allahu almustaan. Mimi nahofia tukiendelea mengi yaliyotangulia mtayasahau, ama sema. Naulizeni swali kwanza, kati ya wanaume na wanawake ni kina nani wengi? Mashallah, jawabu zuri kabisa. Na kati ya wanawake na wanaume ni kina nani wamepotea zaidi? Kupotea adamu taatillah, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangulia kusema kwamba wanawake wengi watakuwa wapi? Motoni. Swali la kujiuliza, kwa nini wanawake wengi wamepotea kushinda wanaume? Kwa nini wanawake wengi wamepotea kushinda wanaume? Je, ni kwa kuwa hawasomi, hawajui, ama ni vipi? Sababu ziko nyingi, lakini sababu ya msingi ni kuwa jamii inatengezwa na wanawake, na wanawake wakiharibika jamii nzima imeharibika. Na hilo ndilo maadui wetu wameligundua, ndo maana wakaieneza sumu yao kwa wanawake ili waharibike wao, na wao wakishaharibika mpaka sisi waume tutakuwa dhahiruhu fihi rahma wa batinuhu min qibalihi aladhab. Yani udhahiri wetu tuonekana wazuri, lakini undani wetu wake zetu ndo wanatutambua zaidi. Ndo Mtume akasema khairukum khairukum li ahlihi. Kwa nini Mtume aseme mbora wenu ni mbora wenu kwa mke wake? Hili ni swali la kujiuliza. Ukitaka kumjua Muhammad Bahero usimuulize ndugu yake, rafiki yake Abu Qatada au Sheikh Muhammad Bachu na Sheikh Abu Qatada na Sheikh Bismet. Utamuuliza mke wake ukoje huyu? Maanake huko nje sote tutaonekana wachaji Mungu. Wenye kujua uhalisia wa mambo ni wale ambao kwamba tunalala na wao kitanda kimoja. Na Mtume aliposema mbora wenu ni mbora wenu kwa mke wake, kuna kitu cha ndani amekikusudia muhimu zaidi. Siku zote unayemfadhili ni wepesi kumfanyia lolote, na huyu mke wako wewe ndio unamsimamia kila kitu, si ndio? Pale atakapokuwa amekukwaza utaambia mimi ndo nakulisha na kuvisha na kunywisha na kufanyia kila kitu, kisha tabia yako ni hii mbovu. Yaani itakuwa ni mwepesi kudhihirisha makucha yako kwa yule ambao kwamba unamfadhili. Ndo Waarabu wanasema maneno yao, wanasema istaghni ma inda nnas takun nadhira wahtaj ila nnas takun asira wa ahsin ila nnas takun amira. Yani tosheka na kile walichokuwa nacho watu, utakuwa uko daraja moja na wale watu, watakuheshimu ikiwa umuombi. Na wewe msaidie mtu ili wewe ndio uwe kiongozi wa yule mtu. Ahsin ila nnasi tastabid qulubahum. Na wewe muombe mtu ili uwe ni mtumwa kwa huyo mtu unayemuomba. Sasa mtu akimsaidia mke wake anakuwa ni jabari zaidi. Na kuna watu ni vile alivyosema Mo katika wale wanawake walioketi wakiongelea waume zao, asema zauji. Kuna mmoja asema zauji ayaya ghayaya, in dakhala asadun wa in kharaja fahadun. Mume wangu akiingia ni simba na akitoka usimba wake wote uko ndani ya nyumba. Nimefurahika sana nilipoona video ile jamaa akasema tufanye hesabu hii mzuri sana. Hesabu gani? Love plus care we get from, asema love plus care we get it from mother, and love plus fear we get it from father, and love plus help we get it from sister, and love plus fight we get it from brother, and love plus care plus fear plus fight we get it between these two guys, wife or husband. Yani kupendwa na kutunzwa utapata kutoka kwa mama, na kupendwa na kuogopa utapata kutoka kwa baba, na kupendwa na kusaidiwa utapata kutoka kwa dada, na kupendwa na kupigwa kwa juu utapata kutoka ndugu wa kiume. Na kuyapata haya yote huenda akapatikana kwa baba, kwa mume au kuna wanawake wengine Waume zao ndani ya nyumba wakiingia wanajikunja kama korosho. Tashukuru Mungu, sisi natumai hatujapata wake hao. Alhamdulillah. Sasa kitu muhimu ambacho kwamba tunatakiwa sisi ni tujue kwamba wanawake ndo wanatengeza jili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno yake, ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Wazungu wanasema behind every success success man, successful man. Behind every successful man there is a woman, si ndio? Lakini ni kweli ama ni behind every successful man there is Allah? Ha? Wasema pembezoni mwa mwanamume yoyote kuna aliyefaulu, kuna mwanamke. Nilifurahika pia niliposoma mahali sema mwanamume yoyote handsome yuko na sifa mbili, pembezoni mwake yuko na mke na usoni mwake yuko na ndevu. Allah almustaan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dunia ni pumbao na pumbao bora la dunia ni mke mwema. Hakukusudia pumbao la starehe, amekusudia mke mwema na pumbao lingine, wacha starehe. Sababu Waswahili wenyewe wanasema mke mzuri atakuvutia kwa starehe, lakini mke wa tabia mzuri atakuvutia kwa maisha. Wasemaje ikiwa mke wako yuko na haya yote, atakuvutia kwa lipi la tatu? Mtume amekusudia kwamba mke mwema ni pumbao la maisha, kwa sababu mke mwema ndo atatoa mbegu nzuri. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbi walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Na mtoto huwa anatengezwa na mama kabla ya baba. Ndio kaona katika Qur'ani nzima haijatajwa mama mwema, isipokuwa 100% mtoto wake atakuwa mwema. Lakini katika Qur'ani hii imetajwa mababa wema, watoto wao ni waovu. Kusema mtoto wa Nuh alayhi salam amekuwa muovu kwa sababu mamake pia alikuwa muovu. Lakini angalieni Maryam. Maryam mamake alikuwa mwema na yeye akawa ni mwema. Kwa hiyo wale wamejua kwamba kuharibikiwa sisi generation yetu ni kupitia nyinyi. Mama mwema atazotoa kizazi chema. Wakasema Waswahili, usitarajie jino lenye afya katika kinywa kilichooza. Usitarajie jino lenye afya katika kinywa kilichooza. Na pia wakasema usitarajie kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda. Sasa ni hawa wazazi, nyinyi wanawake mkiwa wema, watoto watakuwa wema na sisi wanaume tutakuwa wema. Lakini ikiwa si hivyo, sote tutaharibikiwa. Imetoa fitna nyingi ili wanawake waone kwamba wao wananyanyaswa na dini hii, ili waichukie dini hii. Ndio ukaona leo umefika wanasema kwamba mwanamume ni kama mwanamke, wako sawa sawa. Na Allah sema walaysa dhakaru kaluntha, lakini mtu atakubalia mzungu lakini atapinga ya Mungu. Sasa lazima sisi tukubalie situation. Yule aliyotuumba na anatutambua zaidi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sasa ni wewe ukimbilie kwanza, kabla hujaelewa umfanyie mema mtoto wako, kwa sababu ndo unaambua mtoto hawezi mlipa mzazi wake, kwa sababu mzazi alimtendea mema mtoto wake kabla hajazaliwa. Lakini mtoto yuanza kumtendea mema mzazi wake baada ya kuwa yeye ameanza kubalighi na kubeba majukumu. Baba mmoja anambia watoto wake, mimi niliwafanyia mema kabla mjazaliwa na mlikuwa wachanga, na mpaka saa hii mwatoa mvi, mwa wazee mna ndevu zenu, pia nawafanyia mema. Watoto wakasema tunakiri baba yetu, lakini moja tu hatuwezi likiri. Ulitufanyia mema tukiwa wadogo, saa hizi watufanyia, lakini shekhe, utatufanyiaje mema wakati sisi hatujaingia duniani? Hilo ndo tulikubali. Akaambia, jema kubwa niliwafanyia kabla mjaingia duniani ni kwa kuwa niliwachagulia mama mwema.
Hilo ndo jema kubwa nililowafanyia kabla kuingia duniani. Mashekhe wangu wote wametangulia kusisitiza masala ya ndoa na taa ya mume na mke, lakini mimi napenda sana kutoa mifano. Kuna mmoja nimemsikia akisema kwamba ndoa ni kama baskili. Ha? Ndoa ni kama baskili, ili litembee lazima zile pedal zizungushwe, si ndio? Sasa wasema kwamba pedal ni mume na mke na baskili yenyewe ni ndoa. Wasemaje wewe? Zile pedal zisizungushwe, baskili itatembea? Wasemaje zile pedal zote mbili ziwe zote ziko chini au ziwe zote ziko juu, baskili itatembea? Wasemaje hii ya kulia ibakie juu milele na baskili itatembea? Hivyo ndo ndoa. Leo mume akipanda, mke yashuka chini. Kesho mke akipanda, mume yashuka chini. Ndo baskili itatembea. Lakini huyu apanda, yapandisha zake na huyu apandisha zake, ita stop tu. Mwisho wa kuisha itakuwa ni nini? Ni talaka na watu kuachana. Wallahi muda nimerefusha sana, lakini ninachokisema ni kuwa hizi ndoa zetu saa hizi tumefanya kwamba ni mila na desturi na ada, na wala hatujafanya kwamba ni ibada. Ndio maana tumeharibikiwa. Ametangulia Sheikh Bismeti hapa kuongelea kisa cha mwanamke ambao kwamba watoto wake wameunguzwa. Huyu ilikuwa yuko na uwezo wa kurudi nyuma akaingia illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, si ndio? Lakini amebakia na msimamo ule ule, pamoja na kuwa umempeleka hatarini. Na kweli huyu alikuwa mkweli, kwa sababu maulama wanasema ukweli ni qaulul haq fi mawatinil halak, kusema maneno ya haki sehemu ambapo kwamba una guarantee utaangamizwa kusema haki. Lakini swali ni kwenu nyinyi, madada zetu, mama zetu, wake zetu, mabinti zetu, pale tunapooa au unapoolewa, zile mbwembwe zote zinazofanywa, kuna mtu amelazimisha zifanywe? Je, yale mbwembwe yote yanayofanywa ni bure ama ni gharama? Madrasa tutakosa kuigharamikia, walimu walipo na madrasa isimamiwe, lakini pesa za maharusi zinatolewa. Kabla ya harusi kuna gharama sasa kupelewa, washangaa magoride na wanawake wamepaka malipstick, utadhania wametafuna matomato na wamevaa sare, wanatembea shekha, hawana haya kabisa. Wapigaji magwaride ni wanaume na wao wako barabarani. Nini posa yapelekwa, nini bagi lapelekwa? Kwa nini mnajikalifisha kiasi hichi? Alafu kweli hii ndo ndoa mnatarajia waume watadumu? Yaani pale pale yule mume akiambua mkishikana shikaneni kwa wema na mkiachana mwachane kwa wema, tayari ishaanza kuonyesha kwamba ishara hii haitadumu, hii ni ya siku mbili, watu wataachana. Na mpaka lini hali hii itaendelea? Hii si ndo tabdhir? Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Je, nyinyi wa mama mnaofanya mambo haya na madada zetu, mashangazi yetu ndo wenye kutilia vigingi zaidi na kukoka moto huu, ni nani ametulazimisha tufanye hivi? Kesho serikali ikisema lazima ili kabla tuoe haya lazima yafanyike, tutasema sisi tumenyanyaswa, dini yetu haijaturuhusu. Kwa nini nyinyi mnatunyanyasa, mnaingilia dini yetu? Saa hii hamjalazimishwa, nyinyi ndio mwajikalifisha. Yaani mimi nasema mara nyingine afadhali wewe kwa tajiri kuna nafuu siku hizi, lakini ukiwa kwa maskini kuna dhiki kubwa sana. Unajua kwa nini? Sababu tajiri mambo yake yote shazoea ya juu tu atafanya, lakini maskini atataka kujua Fatma alipoolewa kuligharamika nini na nini. Aliletwa bwana mwimbaji kutoka Zanzibar Unguja, basi mimi wangu atakuja kutoka Amerika, aje kutoka Unguja. Anakomolewa mume sasa, wawekewa budget wake huo kuja Amerika, ili yule aliolewa mwanzo, huyu maskini mara ya pili amwambie kwamba mimi si kama wewe. Aina tadhhabna ya ama Allah, tunaenda wapi? Tumcheni Allah. Ukija katika ndoa, mtu atakubali kwamba kunyoa nyusi unalaaniwa, lakini leo haijambo, leo utafanya siku moja, kuna dharura gani? Wewe ukifa Mungu utamwambia leo ilikuwa ni siku moja tu, siku zote mimi sijaifanya, ni mara moja tu. Hakuna cha mara moja, hakuna cha mara moja tena. Sasa hii imetokea hila, unajua shetani watushawishi sana. Inatokea hila ya kwamba ustadhi, mimi nyusi sichongi, alhamdulillah, najua mtu amelaaniwa, lakini mwanamke atajibleach hadi ngozi yake Ifanane na nyusi zake, yani usione waona tu ni komo peke yake, hakuna nyusi, kaa tumbiri. Alafu hiyo paka wanja juu. Sikuchonga mimi, nyusi ziko pale pale, ni wanja hii nimepaka. Mbona yafikia hapo? Mwanamke apendezi mpaka avishwe nywele za kubandika. Yani subhanallah, kile kilichotengezwa na binadamu kwetu chapendeza kuliko kile kilichotengezwa na Mungu kwetu tunakichukia. Kope mpaka imeshuka mashavuni, mtu amevishwa kope mashavuni, kisha ujiona pendeza. Kutokea usiku huo umetoka kuamka, waweza toka na dirishani badala kutoka na mlangoni. Lakini ana wasiwasi tena. Sasa hii mushkila inkuja mpaka makucha kubandika. Mkono ni ule ule mmoja, lakini washangaa kucha ni rangi tofauti, red, blue, green. Subhanallah, hadhi almanakir. Mwanamke akijipaka hata kisha baadaye wasikitika kuona huyu mwanamke yopakwa hizo Cutex na mwanamume. Shasema mwanamume fulani mzuri sana, na sasa hii ndo wanaume wameingilia Atlanta hiyo, mpaka kuchora wanawake piko pia wanaume wameingilia huko. Na mwanamke anafungua jikono lake chora, kisha sema fulani wachora vizuri, si kama fulani. Twenda wapi? Tuongojea adhabu ya Mungu iteremke ndo tubadilike, ama hatujui tunayoyafanya kwamba ni mabaya, yafaa tubadilike? Mwisho kabisa, napenda kuwajulisheni ya kuwa kitu pia kimechangia hizi ndoa kuweza kuharibika ni watu kudhaniana vibaya. Tusidhaniane vibaya, tufanyeni yale yanayoturidhisha sisi na Mola wetu na waume zetu na wake zetu, ili tuendelee kudumu katika ibada hii takatifu. Wewe usimwambie. Kuna mwanamke mmoja anamwambia, sijui yani, yamwambia mke wake, mwanamke amwambia mume wake, wewe bwana, mimi nitakuacha nini na nini. Mume anamwambia, wewe ukiniacha kuna wengine wananimezea mate, hujui. Ndio Arabu akasema likulli sakitin laqit, kila kinachotupwa hakuna mwenye kukiokota. Siku hizi hata jahani watu waokota vitu, si ndio? Sasa wewe ukinitupa kuna mtu ataniokota. Ingekuwa ni mume mwingine angekasirika, maneno gani hayo naambia? Kumbe mbwembwe zote, vurugu lote, kuna mtu yokotea tu nikutupe kuokote. Ah, nishakutupa. Lakini mwanamume mwenye busara akamwambia, wajua nini? Hata wewe ingekuwa umeolewa na huyu mwingine ingekuwa na kumezea mate ili utupwe nikuokote. Sasa mimi siwezi kukutupa wewe. Sasa hapo imebadilika kitu ambacho kwamba kilikuwa kijenge chuki kimejenga upendo. Sasa ni lazima watu watumie hikma katika ndoa zao. Kisa hichi kimoja kifupi inafunga kabla ya 35 hapo nimpatie Sheikh Abu Qatada. Maanake sisi tukipatiwa muda mfupi ndo maneno yetu yanakuwa mengi, lakini tukipatiwa muda mwingi maneno yetu yanakuwa machache. Jamaa mmoja alikuwa yafanya kazi mahali, ni bawabu wa gate. Bosi kila siku yoingia akitoka, kila akimsalimia yule bosi, asalamu alaikum, bosi ajibu chochote. Ashafunguliwa geti lake, ameingia na gari mpaka ndani, yapaki yaenda zake. Akitoka yule jamaa amsalimia asalamu alaikum, bosi ajibu. Jamaa sikia kukwazika, huyu namsalimia ama kwa vile ana pesa nyingi ndo hawezi jibu salamu yangu. Siku zikasonga hivyo. Sasa vile vyakula vikitolewa nyumbani, mabosi wengine wanafanya israfu. Yeye yuaenda ile sehemu vyakula vinawekwa kama uchafu itupwe, yuondoa dondoa, yuchukua chakula yopeleka nyumbani kwake. Siku moja bosi alimuona kwa mbali, na yeye hajajua kama bosi wake amemuona. Yochukua kile chakula akamchunguza, apeleka wapi? Apeleka nyumbani. Basi bosi akaweka nidhamu katika kampuni yake kwamba huyu awe kila siku yaletewa chakula pale kazini kwake. Toa chakula imefungwa vizuri, yaletewa kila siku, yaletewa. Lakini yule bado yuko na bugdha na bosi wake, hajui kwanza anayefanya hivi ni nani na kwa nini bosi wangu hajibu salamu yangu. Imesongea ikasongea, bosi akafariki. Bosi alipofariki wiki tatu ama mwezi imeisha, aletewi tena chakula. Akawa ameketi ana huzuni, ana raha, hajui yeye. Siku miongoni mwa siku mke wake bosi anamwambia, ni kitu gani kinakufanya uwe na huzuni? Je, wahuzunika kwa sababu bwanangu amekufa ama vipi? Sema la, mimi sihuzuniki kwa sababu hiyo. Kuna chakula ilikuwa nikiletewa hapa mimi, sasa sikipati tena, sijui yule alikuwa akiniletea ni vipi, amepatwa na tatizo gani, nina wasiwasi. Na mke yajua kwamba bwanake ndio alikuwa akifanya hiyo kazi, hakumwambia huyu, alienda kumwambia kijana kwamba babako alikuwa akifanya kitu fulani, wewe endeleza. Kijana yule naye akawa yafanya ile kazi ya babake, yaleta chakula pale.
Lakini yule jamaa kila akimsalimia yule kijana, yule kijana ajibu salamu. Kumbe hao tabia yao mmoja tu. Babake alikuwa hivi hivi na mtoto alikuwa hivi hivi. Na yoyote atakayefanana na babake hajakosea. Hawa wote ni wajeuri. Siku miongoni mwa siku akasema, leo naaminisha ima zangu ima zake, lazima ajibu salamu, ama ataniambia kwa nini hajajibu. Ameingia ameleta chakula kile, jamaa amsalimia salamu alaikum, aenda hata asikilize. Sasa salamu inapanda voice kidogo, assalamu alaikum, asikii assalamu, akatoa sauti kubwa. Yule akageuka akamwambia wa alaikum salam. Sasa baada ya kumjibu alaikum salam, akamwambia samahani sana, mimi nina tatizo ambalo kwamba babangu alilokuwa nalo, mimi na babangu sote nyumbani ni viziwi, ni ngumu kusikia mtu akisema kitu mpaka utoe sauti kubwa. Sasa yeye akabakia, bosi wake amefariki, ilikuwa amemwekea chuki na dhana mbaya. Kumbe bosi hakuwa na tatizo lolote isipokuwa yeye ni mlemavu, na huyu hakujua kwamba bosi wake ni mlemavu, akamwekea chuki. Kwa hiyo ni sisi tusiwekeane dhana mbaya, na ndoa nyingi zinaharibiwa na hivyo, na wengine kuwaua wake zao. Tubakie tupendane na tushikamane, na mke bora ni yule atakayehifadhi ndoa yake, na mume bora ni yule atakayehifadhi ndoa yake. Wengi tunaoa, lakini wachache tunahifadhi ndoa zetu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.